Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 1 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka Baraka1 TV, na moja kwa moja usikose kutembelea Mwangaza TV. Tuungane na wasikilizaji tusikie wana nini kwenye mitazamo yetu.
Uko vizuri mchambuzi wetu mpendwa, uko vizuri sana, unasema kama vile na mimi ningesema, na njo maana tuko tunalia kila siku katiba ibadilishwe, kwa sababu tungali tunaongozwa, Kongo yetu ingali inaongozwa na Kagame. Kama Kabila alikuwa pale, Kazemberere tunamwitaka Kazemberere juu ya kumudharau. Kama Kazemberere alikuwa pale kwenye kiti, ilikuwa ni kibaraka tu, lakini ule Kagombe Kagame njo alikuwa anaongoza Kongo na mpaka leo, kwa sababu naona Wanyarwanda walijivuna sana na wakaendelea kuingia Mkongo kama wanaingia muwese juu haikukuwa na control, haikukuwa na mwenye alikuwa anaangalia. Unaona kabisa vile unasema katiba ikibadilishwa na kila fasi pawekwe wazalendo, wazalendo njo wawekwe. Burundi walibadilisha babijana njo waliingia kwenye kisoda, waliingia kila mahali popote. Wale wazee wa zamani wote walitolewa, maana yake balianzia ku 30 miaka 30. Kama uko na 35 40 hauingii. Walikamata njo wajene, manake katiba ilibadilishwa Burundi sawasawa kabisa, na shie Kongo yetu ingekuwa vile, ingekuwa vizuri sana. Mwe mujiangalilie hapa kwenye kamera anakimbia na njo mwenye alifungisha Mutamba, lakini hakuna chochote kinaendelea. Presida hana ile mamlaka ya kusema se Mutamba mtoe kwenye kasho na iko mgonjwa tabani, walimuopere iko tabani, lakini hamusikilie huruma juu hana la kusema.
Rajabu, habari ya asubuhi. Basi kuraje, kuraje kabisa, bravo bravo kwa wazalendo na FARDC. Mungu awatie nguvu na awatangulie kabisa. Mubarikiwe, wabarikiwe, mubarikiwe maradufu, na Mungu awalinde kabisa milele. Kwa hiyo kazi mnayofanya, Mungu awabariki sana tena sana tena sana. Mimi kitu naweza kusema kuhusu Kanambe, Kanambe anatukosea heshima na pia anajikosesha heshima na adabu, anajikosea heshima na adabu pia. Huyo huyo Ruto ambaye anampokea na anajua matendo yenye akonayo, wote wanatukosea heshima sana. Manake wakati mtu umekuwa rais wa nchi miaka 18 hakuna kitu umefanyia watu, alafu tena waanja rebelio kwa inchi hiyo, si ni kudhara, hiyo ni madharau, anatudharau sisi Wakongomani, anatukosea heshima. Wasifikiri tunaishi huku nje tunafurahia, sababu wao wako na mali zao, hawana shida, lakini sisi tunateseka. Tungekuwa nyumbani, hatungekuwa nakosa chakula, hatungekuwa nakosa biashara. Kwa hivyo wangetuacha na amani maskini sisi tufanye biashara zetu ndogo ndogo, hata kama ni biashara ndogo ndogo, bora tuko nyumbani maskini. Lakini hiyo kuanzisha vita, kuanzisha vita kila kuchao kila kuchao, inawafaidi nini kumwanga damu ya watu kila siku maskini? Hiyo kitu mimi naniuma sana ndugu yangu. Kwa hivyo Mungu awasaidie wazalendo na FARDC wakomboe miji yetu, afadhali tukuwe na amani, turudi kwetu Kongo.
Oh, jambo jambo Papa Rajabu. Ni mzee Baguma ule tena ambaye anakusalimu. Ninashukuru Mungu ndugu yangu kusikiliza habari za saa 6 na kumsikiliza mzee wetu Saidi kutoka Amerika gisi kwa anatoa uchambuzi. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kabisa. Ila neno moja nilitafuta kusema ni kwamba tatizo ambalo tuko nalo ndani ya nchi yetu, na mara nyingi ninazoea kuisema, kutokujitegemea. Tunategemea watu wa nje kuliko wa ndani.
Hili ni madhaifu ambayo tuko nayo sisi Wakongomani. Tuko na udhaifu sana. Unajua, wakati tunaweza kukamata komandema ya watu wa nje, njo tunatia mbele komandema yetu sisi wenyeji wa nchi tunaitia kunyuma. Tayari tunaonyesha wale watu kuwa ndio watu wa lazima, sisi hatuko kitu. Hiyo ni moja ambayo niko naona katika nchi yetu ya Kongo. Kwa kweli, wakati bazalendo ni mie nilifuata ile habari ya wazalendo kwamba wanazozana na Warundi kwenye fro huko ngambo ya Vikenge kule. Aha. Warundi wanasema inafaa wazalendo wafungule njia watu wapite na mizigo na wasikontrole. Wazalendo nao wanasema hapana, haiwezekani, hawatapita mpaka tuikontrole. Nilisikia majibu yenye wako wanapezana na ule ofisa wa Barundi. Bo, tusisahau ya kwamba kama vile Papa Saidi anasema mu Warundi muko Bahutu na mu Barundi muko Batusi, benye bako Baurunde banaheshimu komandema yabo ya Burundi, lakini wakishafika Mkongo wanaweza geuza kabumbu, sababu mtusi ni mumoja. Ndugu yangu, mtusi ni mumoja, sio wawili. Mtu asikudanganye. Mtusi wa miaka ya zamani ya zamani ya zamani ya zamani na mtusi wa leo wote ni wamoja. Mkongo mtusi ni mumoja, hatubabague kwamba sio watu, hapana, ni watu tu, lakini tunajua esprit ni moja, na wanapofika pamoja wanajuana moja kwa moja, huyu ni ndugu yangu na huyu ni ndugu yangu. Si kama vile tulivyo sisi Wakongomani, si kama vile tulivyo. Mushi anaambia Muhavu ni Munyarwanda, Muhavu naye anaambia Mushi ni Munyarwanda, Mushi anabagua Mubembe, Mubembe naye anabagua Mushi. Vile vile njo Kongo iko, kila kabila inajitegemea, wanajua sie njo kabila la Kongo, hawajue kama kabila lingine nalo linaweza kuwa kabila la Kongo. Hii ni madhaifu tuko nayo. Nilisikiaka siku moja mama moya wa kama ni Mushi wa Bukavu iko anasema hapana, bamushi bako bamoya na Bahavu, Bahavu njo Banyarwanda. Nilimfuataka nikanyamaza, nikasema oh la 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 la, Bahavu bako mzone Kalehe, zone Kalehe njo wanaita zone Buhavu, zone Dijwi ilikuwa posta ya Kalehe. Nikajiuliza Buhavu inafonse mpaka Mukabare pale bamushi bote benye bako Mukabare bote ni Bahavu bale bale. Sasa mtu iko anasema vitu vyenye hajui mwanzo wala mwisho, sababu amepata bahati tu ya kusema ku radio, anatangaza aseme Bahavu ya Ijwi ni Banyarwanda ya Rwanda, Bahavu. Nikanyamaza nikasema kumbe hii nchi vita haitaishaka, ingali itaendeleaka. Kuwa mzalendo wala kuipenda nchi sio kuitwa Muhavu, sio kuitwa Mushi, sio kuitwa Mubembe, sio kuitwa Murega, sio kuitwa Muluba. Kuwa mzalendo wa nchi ni wakati unapenda nchi yako na unaipatia sapoti na wala hauwezi kuipita kinyume. Ndio mzalendo. Si tunasikia pale nani pale Buvira eh? Tunasikia huyu ndugu mwenye alikuwa anatetea M23, si ni mtu wa Uvira? Lakini kwa nini anatetea M23? Eske tutamwambia kama ni mzalendo? Basi sijibu inakatala. Sababu ya nini? Anatrahire nchi, anakatala nchi, anapenda kusemea batu ya nje, lakini ni mzaliwa wa Uvira. Na Bukavu ni vile vile, na Goma ni vile vile, na mahali pengine ni vile vile. Njo kusema kwamba kwa kweli nchi yetu tungali na probleme yenye iko sérieux, sababu sie wenyewe kama tunaweza pata mwalimu wapi wa kutupatia séminaire tujifunze faida ya nchi, Na tuipatie nchi thamani kama vile Watanzania walivyo bwana. Sababu leo unapofika Tanzania ku migration, mimi nilipokuwa hapo Kirando, migration walioniuliza vitambulisho nilikuta ni Wabembe, ni Wabembe ndio wenyewe nilikuta ofisini, bana niuliza wewe ni nani? Nawaambia mimi ni Mkongomani. Ha, unatoka upande gani? Mimi natoka Goma. Aha, unakuja kufanya nini? Mimi ni mwinjilisti naenda kutoa neno la Mungu. Ah, wakaniuliza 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 wakaniuliza, na baada ya kuniuliza wao wenyewe walinichukua na kunipeleka mpaka kukanisa kwenda kunionyesha kanisa kwenye niko naingia. Na badala ya hayo wakasema tatizo lolote lenye linaweza kukupata sisi tunapashwa kulijua, na sisi wenyewe tutapashwa kukufuatilia jinsi unavyotembea na kazi ya Mungu. Unasikia? Lakini sisi Wakongomani hatuna mafunzo yoyote. Nimesikia mnasema kama kwa kweli ni mzuri, wanaweza kupatia wazalendo ile ulinzi wa mafrontiere, watafutemo wa migration, watafutemo wa ofisi ya upelelezi, yani ANR mu wazalendo. Lakini kabla babakamate wale wazalendo babapatie ile maposta, ni kwamba wamebatia kwanza muformasio ya nguvu ya nguvu ya nguvu, na kubaonyesha kama hawastahili kudetourne inchi wala kupita kinyume ya amri za inchi. Juu wasikamate juu mtu ni mzalendo tu bamuweke ku frontiere, naye atakuwa sawa na yule yule tu mwenye anapanaka inchi. Ile ni mawazo mazuri kabisa, ni mawazo mazuri. Me tuendelee kupigania nchi yetu. Mambo ya doa, mie bandugu niko naambia wazalendo basifuatane na mambo ya doa, mambo ya Katare baachane nayo, bagombanie udongo yetu. Mambo yenye balisinye kule habituone, habituone. Haikuna mtu wa Buvira, wa Bukavu, wa Goma, wa Rutshuru mwenye alienda Katari. Nisie njo tuko tunateseka, watu ya Kinshasa bako Kinshasa na hatubakatale nabo ni Bakongomani bandugu yetu, lakini sie wenye tuko muwanja wa vita tufungule macho sana, bapambane vita na wafikishe vita kumwisho. Hiyo ndio ombi langu, ninasema ndugu yangu Rajabu. Na kama pia wanaweza kufanya migration ya itambaze ku maobordi lake, banaweza banatia migration ya Bukavu, banaweza tia migration ya Goma, lakini ndugu yangu, kabla habayafunga kwetu kule Ijwi Sud, Ijwi Nord, kabla habayapata ulinzi ya kuchunga Ijwi Nord, Ijwi Sud, Kongo ingali na magumu presque 100 km yenyiko vide, hakuna arme, hakuna ulinzi. Benye bako kule banajifanyizia vyenye banataka, muongozi yenye iko kule na créer vyenye banataka, haba iko sawa ni kapei kengine kenye kako mupei. En tout cas, s'il vous plaît, ni problème. Batie kama batatia wale bapelelezi, batie na Ijwi Nord na Ijwi Sud, na bakitaka basitie banatife bapale, batie kutoka Uvira, bakutoka fasi zingine, njo baingie pale bafanye ulinzi wa, batie kambi yenye iko sawa ni kambi ya kijeshi yenye batakuwa banatosha amo bakwenda kutumika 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 fasi zote. Ile Kisanga baichunge mzuri, juu Kagame anapendaka nayo aianekse ku Rwanda, gisi balikamata Wawi na Nkombo na Bihaya. Bachunge ile Kisanga ya Ijwi mzuri, baichunge bien.
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii. Mengine tukutanane asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV.